Anaongoza ligi au anayetarajia kwenda kuchukua kombe, uwezo wake ambao anauonesha. Kuna kitu unakiona, wana timu nzuri, wanacheza vizuri. Kwa hiyo huwezi kudauti kwamba wewe unashika nafasi ya pili, lakini vipi anaishika nafasi ya kwanza? Huwezi kuwa na doubt. Anashika nafasi ya kwanza, anacheza mpira vizuri, ana process vizuri, ana wachezaji wazuri. Kwa hiyo maana yake ili uone ubora ambao walionao, na wao pia hatua ambayo wamefika kwenye michuano ya kimataifa, wamefika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Utaona ni kwa namna gani hii klabu pia haina udogo. Kana kwamba kuongoza ligi Simba amefeli. Hapana, Simba alipofika ni uwezo wake, ni maandalizi yake. Kuna mapungufu tu mawili matatu ambayo Simba wanapaswa kuyatatua msimu ujao. Kama atatatuliwa, nadhani Simba watafanya vizuri zaidi.
Watafanya vizuri zaidi.
Yes.
Unaamini ya kwamba Yanga wamekuwa bora msimu huu kuliko Simba?
Yes, Yanga wamekuwa bora msimu huu. Yanga wamekuwa bora msimu huu kuliko Simba kwa sababu kwanza Yanga wana kikosi bora kuliko timu nyingine yoyote nchini. Kwa hiyo Yanga wanastahili na ndio maana wanaongoza ligi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu hata uwekezaji wao, hata competition yao, ukiangalia Yanga wanapokwenda kwenye usajili, Yanga wana compete. Ukitazama Yanga wamecompete na Simba katika kusajili mchezaji Stephane Aziz Ki, Yanga wamefanikiwa. Yanga wamecompete na TP Mazembe kusajili mchezaji Kennedy Musonda, Yanga wameshinda. Kwa hiyo ukisha kuwa na uwezo wa kucompete katika usajili, maana yake wewe unao uwezo wa kufanya vizuri. Ndicho kitu ambacho kinawapa matunda. Kwa hiyo Simba nao pia wanapaswa kucompete katika swala la usajili ili waweze kufanya vizuri. Simba walihitaji defensive midfield natural DM. Simba hawana huyo mtu. Leo hii ukitazama mpira wa Simba namna ambavyo wanacheza katika eneo la kiungo, hawana yule namba 6 mwenye asili ya namba 6. Utamuona Sadio Kanouté ambaye kiasili sio namba 6. Sadio Kanouté ni namba 10, namba 8. Utamuona Muzamiru Yasini ambaye kuna wakati analazimishwa acheze namba 6. Sio namba 6, ni namba 8 au namba 10. Akiwa Mtibwa Sugar alikuwa akicheza nambari 10 au nambari 8. Kwa hiyo utaona kwamba Yanga wana ubora kuliko Simba kwa sababu kila nafasi ambayo inahitajika uwanjani Yanga wamekamilika. Defensive midfield wao wanaye, namba 8, yaani wale wa asili wao wanao. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo wao wako, tuseme wao wana timu bora kuliko klabu nyingine yoyote kwa hapa nchini.
Wana timu bora kuliko klabu nyingine yote kuliko hapa nchini.
Kwa
Dirisha kubwa lililopita 2022 2023, msimu wakati unafunguliwa, Simba ilisajili wachezaji wengi sana. Unataka kusema kwamba Simba ilifanya makosa kwenye usajili, ilikosea kwenye sajili yake?
hapana, hawajakosea moja kwa moja. Unajua usajili mara nyingi ni kubahatisha, eh? Kama utafuatilia vizuri usajili ni kubahatisha. Eden Hazard alikuwa mchezaji mzuri sana akiwa Chelsea, mtazame akiwa Real Madrid. Philippe Coutinho alikuwa mchezaji mzuri sana akiwa Liverpool, mtazame Barcelona. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa mchezaji mzuri umesajiliwa, lakini unapoenda usifanye vizuri. Hii inaweza ikawa ni mfumo, inaweza ikawa ni mahitaji ya kocha. Kwa hiyo swala la mtu kufanya vizuri sio kwamba watu wamefeli au wamefaulu. Hapana, Simba haijafeli kwa sababu ukitazama wachezaji ambao wameingia wa Simba katika hilo dirisha dogo na kubwa, sio kwamba wote wamefeli. Tunamuona Baleke amekuja kwenye dirisha dogo anacheza vizuri.
Nazungumzia dirisha kubwa la usajili, sio hili dogo.
Dirisha kubwa ambalo Simba amemuingiza Mohamed Ouattara.
Tara,
Yes, hatuwezi kusema kwamba Simba wamefeli.
Okra
Simba hawajafeli kwenye usajili.
wako wapi sasa? Wale wote ambao walisajiliwa kipindi kile, mbona hawaonekani?
Hii ni kukliki kwenye timu. Unaweza ukasajili wachezaji wengi sana lakini wasikliki kwenye timu. Nani asiyejua ubora wa Nelson Okwa? Nani asiyejua ubora wa Mohamed Ouattara akiwa pale?
Inasemekana mlichukua wachezaji wa bei rahisi, wakina Victor Akpan, wachezaji ambao hawakuonyesha chochote. Sasa hivi hawajulikani hata huko EF wanafanya nini.
Hapana. Victor Akpan amesajiliwa kwa shilingi milioni 100. Usajili wa milioni 100 Tanzania sio mchezaji wa kuokota.
Tunazungumzia performance yao uwanjani. Ni kwamba Simba ilifeli katika kuwasajili hao.
Performance no. Performance inategemea na mfumo.
Wako wapi? Mbona wote?
We Victor ndio.
Sisi tunaelewa kwamba mfumo, lakini inakuwa ni wawili mmoja. Sasa ndio asilimia kubwa waliosajiliwa dirisha kubwa uwanjani
Yani kinachokuja ni kwamba watu wanapokuja katika timu wanakuja kugombea namba ambayo hiyo namba huko nyuma ilikuwa na watu wengine, sawa sawa. Unamzungumzia Victor Akpan. Simba sio kwamba walimchukua Victor Akpan hawana mtu mwingine. Tayari wana Sadio Kanouté, wana Muzamiru Yasini. Lakini wewe unapokuja pale unatakiwa ucheze kuwazidi wale. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa una uwezo mkubwa, lakini wale waliokuwa wanaanza haujawazidi.
Si ndio hapo tunakuja?
Muangalie leo hii, muangalie.
Si ndio hapo tunakuja kwamba walifeli.
No, sio kwamba umefeli.
Uwezo wako na wale ambao wameanza, sio uwezo mdogo, sio uwezo, nielewe, sio uwezo mdogo.
Uwezo mdogo ndio maana hakuweza kuwazidi wale waliokuwepo.
Uwezo unatofautiana. Leo hii huwezi ukasema Bakhresa maskini kwa sababu yeye sio tajiri namba moja Tanzania. Mo tajiri namba moja Tanzania, lakini Bakhresa pia ana uwezo. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la wachezaji kutokuwa uwanjani au kutokukliki kwenye timu sio kwamba wamefeli.
Kwa hiyo unataka useme ya kwamba Simba waendelee nao wale wachezaji, kwa sababu unawatetea uwezo
Kama mchezaji ameshindwa kukliki kwenye kikosi, hakuna haja ya kuendelea nao.
Ndio hivyo wameshindwa.
Wameshindwa kushindania namba, sio kama hawana uwezo.
Sasa si wacheze, si wachezaji wa kimataifa wamesajiliwa.
No, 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 aliyeshindwa sio wa kimataifa tu. Habibu Kyombo ni wa kimataifa.
Mimi nazungumzia hasa hasa wale wa kimataifa.
Unawazungumzia wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Kuwa wa kimataifa sio kwamba umefeli. Sawa sawa. Kwani wachezaji ambao Simba wanafanya vizuri wote sio kwamba ni wa kimataifa. Kwani tunamwangalia Aishi Manula. Wamekuja wageni pale wameshindwa kumtoa langoni. Shomari Kapombe wamekuja wageni wameshindwa kumtoa kwenye namba 2. Kwa hiyo wale wamefeli. Zana Coulibaly alifeli. Asante Kwasi alifeli. Hapana, sio kwamba wamefeli.
Bwana, huu ni mwana Simba Damu Sports kabisa, anakwambia kwamba Simba hawakufeli kwenye usajili wa dirisha kubwa la msimu wa mwaka 2022 2023. Ndugu yangu, neno moja la mwisho, Simba waendelee nao au wawaache?
Wachezaji wawaache na wawaache kwa sababu Simba inahitaji.
Wawaache. Sasa wakiwaacha msimu ujao mtani wako si atabeba tena kwa mara ya tatu?
Ndio inavyokuwa. Unajua mpira ni mchezo wa misimu.
Sasa utakuwa kila siku unamsindikiza mwenzako ndugu yangu.
No, no, no. Kwani Yanga alisubiria misimu mingapi? Yanga amesubiria misimu minne.
Lakini Yanga alisubiria kila kwa anabadilisha, akiona elewi anabadilisha anaingiza wengine.
Na sisi pia tunabadilisha, kwani sisi ndo watu waliokuwa nao tangu tunaanza.
Wewe si unasema waachwe.
Neno waachwe labda wewe hujalielewa. Neno waachwe ni neno tata. Waachwe maana yake waondoke.
Bwana mwana Simba, shukrani. Geuzie mzee huyo hapa ese.